Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Kile ambacho nawaomba tu ni usikilivu wenu mwema ili tuweze kusonga mbele kama familia ya Kenyan Media. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Mnamo siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2024, viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya, chama cha UDA pamoja na aliyekuwa rais wa Uhuru Kenyatta waliweza kukongamana pamoja kwenye mazishi ya kumpea mkono wa kwaheri aliyekuwa Assistant Inspector General Bwana Zakaria Njeri King'ori nyumbani kwake upande wa NYERI, ambapo viongozi mbalimbali waliweza kujumuika pamoja katika ile ziara, mtazamaji wangu, ama katika yale mazishi upande wa Mlima Kenya, NYERI County, kuliweza kuonekana mpasuko ndani ya chama cha UDA kati ya viongozi wa Mlima Kenya pamoja na viongozi wengine wa chama cha UDA. Mpasuko huu unakuja kipindi ambapo Rais William Ruto, Musalia Mudavadi pamoja na wengine wameweza kuonekana hadharani wakimpa mkono Raila Amolo Odinga kuweza kugombea kiti cha wenyekiti wa Muungano wa Afrika hapa nchini, yaani African Union Chairmanship, ili Raila akuwe president wa kanda la Afrika nzima. Hata niliweza kushangaa mnamo siku ya Jumamosi tarehe 17 kuweza kuona Secretary General wa chama cha UDA kuweza kujitokeza na kumuendorse Raila Odinga kwamba sasa wameweza kumpea mkono kama wao chama cha UDA aweze kugombea uongozi ule. Katika habari ziliweza kutolewa ni kwamba the United Democratic Alliance Party has endorsed Azimio la Umoja wa Kenya coalition leader Raila Odinga for the African Union chairmanship. Addressing the press on Saturday, 17th February, the ruling party Secretary General Cleophas Malala stated that the support is patriotic and politically motivated. Malala also underscored that the party believes that Raila can steer the continent in the right direction, while noting that Raila measures up to Africa's greatest son. The SG also acknowledged that Raila's vast experience will be of immense value to Africa. So, kando na UDA tuliweza kuona hata mtu ambaye alikuwa anaitwa huyu Francis Atwoli aliweza kumpea Raila Odinga mkono, akamwambia kwamba tuko na imani utaweza kushinda kiti hichi na uchukue kanda la Afrika mbele kwa kuweza kuleta amani, kwa kuweza kuleta maendeleo pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba siasa za Afrika zina grow, maendeleo yanakuja hapa nchini. Lakini licha ya hayo yote, licha baadhi ya viongozi wa chama cha UDA kuweza kumuendorse Raila Odinga kugombea kile kiti, viongozi wa Mlima Kenya wameweza kuonekana wameweza kugawanyika ndani ya chama cha UDA katika hatua ya serikali kumuunga Raila Odinga mkono kugombea kiti cha African Union Chairmanship. Kuna huyu gavana, yani kuna huyu seneta wa kaunti gani aliweza kusema kwamba anatofautiana na hatua ya serikali kuweza kumuunga mkono Raila Amolo Odinga kugombea kiti cha African Union Chairmanship. Seneta wa Kiambu ambaye ni Karungo Thang'wa aliweza kumuuliza William Ruto mbona aliweza kumuendorse Raila Odinga kipindi ambapo wako na mtoto wao Uhuru Kenyatta. So wao wanasema kwamba mtu ambaye walikuwa wanataka aweze kupewa mkono agombee kile kiti ni Uhuru Kenyatta, lakini William Ruto alipiga hesabu na hapa na pale akaamua kuunga mkono Raila Odinga. Sikiliza huyu seneta alafu nikufafanulie mbona William Ruto aliweza kumpea mkono Raila Amolo Odinga na mbona viongozi wa Mlima Kenya wanataka Raila, yani wanataka Uhuru Kenyatta aweze kupewa mkono.
Na unajua Mheshimiwa Rais, Deputy President, nimesikia kuna hii chairman wa AU na nasikia labda nchi sijui inapigia debe aliyekuwa anawania kiti cha urais Raila Odinga. Mimi nikafikiria hiyo maneno jana, nikaona yani mnataka tupatie huyu na Uhuru wetu wako hapa. Mimi nimefikisha hapo.
I think mtazamaji wangu umeweza kusikiliza jinsi ambavyo huyo bwana Karungo Thang'wa anasema eti kwamba yeye anataka Uhuru Kenyatta aweze kugombea kile kiti. William Ruto alipiga hesabu vizuri kabisa, akaona kwamba akimuendorse Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta naye alikuwa anagombea kile kiti, hatujui iwapo ameweza kudrop ile hatua yake ya kugombea kile kiti. Bwana William Ruto aliweza kupiga hesabu vizuri kabisa, akimuendorse Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta huenda akatumia yale mamlaka kuweza kuorganize maandamano hapa nchini, jinsi ambavyo muungano wa UDA na Kenya Kwanza wamekuwa wakisema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor maandamano hapa nchini. Vile vile William Ruto aliweza kupiga hesabu yake vizuri, akasema kwamba wacha muunge Raila Odinga mkono ili aweze kuondoa threat katika uchaguzi wa mwaka 2027. So alipiga hesabu mbili. So bwana William Ruto kumuunga kwake Raila Odinga mkono hataki competition 2027. Endapo Raila Odinga atashinda, mtazamaji wangu, kwenye uchaguzi wa 2027 Raila hata kuwepo. Lakini je, mbona viongozi wa Mlima Kenya wanataka Uhuru Kenyatta aweze kupewa mkono na wala sio Raila Amolo Odinga? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia. Niko na sababu karibu mbili tatu ambazo zimeweza kufanya wao wanataka, lakini kabla ya hapo, wacha nikukaribishe mtazamaji wangu kwenye hichi kituo. Chukua sekunde yako moja, mbili, tatu hivi ukapiga subscription, ulike video, kwa sababu ukilike video mtazamaji wangu inakuwa exposed kuelekea kwa watu wengi hapa nchini. Alafu tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group moja mbili hivi waweze kupata maoni haya, kipindi ambapo natusemeza, tuambie mtazamaji wangu. Alafu mtazamaji wangu, ukitaka kutusukumia kahawa, kuna nambari hapo hivyo. Karibu tuweze kusonga mbele. Baadhi ya viongozi wa chama cha UDA kutoka upande wa Mlima Kenya wanataka Uhuru Kenyatta aweze kupewa ule mkono. William Ruto na viongozi wengine wameweza kuendorse Raila Odinga wakisema kwamba sasa ni wakati murwa ambao Raila Odinga anafaa kuwa president wa kanda la Afrika. Lakini je, mbona viongozi wa Mlima Kenya hawataki hilo? Sababu ya kwanza ambayo imeweza kuwafanya baadhi ya wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kutofautiana na msimamo wa Bwana Ruto, ukiweza kuangalia baadhi ya wabunge wameweza kusalia kwenye limelight ya siasa kwa kuweza kumuattack Raila Amolo Odinga. Mtu kama huyu seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa hana ajenda kabisa ambayo tunasema kwamba itaweza ikawasaidia wanamlima Kenya. Yeye kazi yake ni kumpiga Raila Odinga vita, kusema kwamba ule mzee wa maandamano, yule mzee wa vita, yule mzee wa mganga, yule mzee wa nini nini. Hayo mambo, hiyo ndio ajenda yake. Ajenda ya viongozi kama vile Kimani Ichung'wah ni kuweza kumtusi Raila Odinga. Ajenda kama vile Ndindi Nyoro ni kumtusi Raila Odinga. Gachagua vile vile kumtusi Raila Odinga. Viongozi hawa wataenda kukosa kitu cha kusema kwa sababu hawana ajenda kabisa mbele ya wananchi wao. And that's why wanapingana kabisa na hatua ya William Samoei Arap Ruto pamoja na viongozi wengine wa chama cha UDA kuweza kumuendorse Raila Amolo Odinga kama mgombea wao wa kuweza kugombea kiti cha African Union chairmanship. Yaani wamepiga hesabu, wameona kwenda mbele 2027 kipindi cha uchaguzi tutaweza kuulizwa tulifanya nini kwa hii miaka ambayo tuliweza kupewa. Lakini endapo Raila Odinga angekuwa kwenye debe, mtazamaji wangu, ajenda yao kuu ingekuwa kwamba ule mzee tumemshinda mara 5, hii ni mara ya 6, hajafanya maendeleo, kazi yake ni maandamano, kazi yake ni vita, alafu waendelee kusalia kwa limelight. Sasa hivi Raila Odinga hata kuwepo, wameshindwa kila ambacho wataenda kukizungumza. Hiyo ndio sababu ya kwanza kwamba wataenda kukosa ajenda ya kuzungumza mbele ya Wakenya endapo Raila Odinga atashinda hichi kiti. Walikuwa wanataka Uhuru Kenyatta apewe mkono ashinde kile kiti, then kutoka hapo, mtazamaji wangu, wapate kitu cha kuzungumzia kila siku kila siku kila siku. Sababu ya pili, watu hawa kutoka upande wa Mlima Kenya wanaogopa kuenda kutengwa, jinsi ambavyo Bwana William Ruto aliweza kujitenga kutoka kwa serikali ya Jubilee kipindi ambapo Uhuru Kenyatta na Raila Odinga waliweza kusalimiana. Uliweza kuona walikuwa wanasema eti kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kumtenga nani? Ameweza kumtenga William Samoei Arap Ruto. So kipindi ambapo Raila Odinga atakuja kushinda hichi kiti, mtazamaji wangu, cha African Union Chairmanship, believe you, atakuwa anafanya kazi na William Ruto, kwa sababu William Ruto will be consulting Raila Odinga as the chairman of African Union, and Raila Odinga too will be consulting Bwana William Samoei Arap Ruto. Kipindi ambapo watakuwa wana consult, I'm very sure Raila Odinga ataweza kupitisha ndani ya mwambie bwana maendeleo kidogo yaende upande wa Nyanza, na William Ruto ataanza kuchukua maendeleo upande wa Nyanza. Hawa wabunge wa Mlima Kenya wanasema kwamba wataenda kutengwa endapo William Ruto na Raila Odinga wataanza kufanya kazi pamoja, na that's why walikuwa wanataka mtu ambaye ni Uhuru Kenyatta akuwe endorsed, Raila Odinga aachwe nje. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? Hizo ndizo sababu mbili kuu ambazo ziliweza kusalia ama ziliweza kufanya watu hawa ama mbunge huyu ambaye anaitwa Karungo Thang'wa kuweza kuzungumza. Mambo mengine ni vile ambavyo wameweza kuona 2027 hawatakuwa na mtu ambaye atakuwa competitor wake William Ruto. Wameweza kuona kwamba mtu ambaye wataenda kukua naye hawataweza kukua that, hawatakuwa na ile seriousness ya kuweza kufanya nini, ya kuweza kukampeni. Vile vile wameweza kuona kwamba maybe hapata kuweko na mtu ambaye ataenda kupiga msasa serikali yao ya Kenya Kwanza. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi kati ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga? Wewe ulikuwa unataka nani akuwe endorsed? For me, nimeweza kutosheka jinsi ambavyo Raila Odinga ataenda kugombea kile kiti. I'm very much satisfied. Even though mrengo wa upinzani utaenda kufifia kidogo, I'm very much satisfied. Sijui wewe ungesema kwamba nani apewe mkono kati ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kulingana na jinsi ambavyo hiyo mbunge ameweza kuzungumza hapa hivyo. Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kuelekea kwa group moja pekee. Na rejea na mengi tena zaidi.